Hivi mama, mbona shangazi ana roho mbaya vile? Ona, yuko kwake na ana maisha yake na anaishi kwake, hata kama ile nyumba ni ya mume wake. Sasa kwa nini anataka sisi tutoke kwenye hii nyumba? Itifaki kwamba hii nyumba ni nyumba tu ya urithi wa marehemu baba. Hilo lilikuwa ni swali la uzushi kidogo nililomuuliza mama yangu mzazi, ambaye usoni mwake alionekana kuwa ni mtu mwenye simanzi na macho yaliyolengwa lengwa machozi ya huzuni. Na kisha mama akasema, mwanangu, haya yote tunapitia sasa hivi ni kwamba tu marehemu baba yako hayupo. Ingali kwamba baba yako angalikuwa hai, haya yote yasingalitokea. Lakini yote kwa yote, tumshukuru tu Mungu kwamba bado tunapumua. Mama aliongea kwa uchungu sana na kisha kudondosha machozi kadhaa kutoka machoni mwake, huku kiza tayari kilikuwa kimeshatanda huko nje. Ndege, wadudu na wanyama wa porini wakiendelea kutoa sauti zao walizokuwa wakizitoa kila siku ifikapo usiku. Ndani ya kibanda cha tope kilichoegeshwa na miti mithili ya mbavu za mbwa. Kibanda hiko nilikuwapo mimi pamoja na mama yangu mzazi, tukimulikwa na mwanga hafifu wa karabai. Ulikuwa ni muda wa kupata chakula cha usiku, chakula ambacho kilikuwa hata hakipandi kutokana na majonzi tuliokuwa tunapitia mimi na mama yangu. Majonzi yaliyosababishwa na vitu viwili. Cha kwanza ni kifo cha baba yangu mzazi, kifo ambacho sababu yake ilikuwa ni ya kutatanisha sana, yani kifo ambacho cha kutatanisha sana. Na pia jambo la pili lilikuwa ni manyanyaso kutoka kwa shangazi, dada yake baba, aliyekuwa anatuchukia akitaka tuondoke kutoka kwenye ile nyumba ya marehemu baba. Shangazi alikuwa na chuki kubwa sana dhidi yetu, ambapo hatukumkosea jambo lolote lile, ni chuki tu binafsi za kutaka tuondoke kwenye nyumba ya marehemu baba. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi nzuri kabisa, simulizi inayokwenda kwa jina la Mbuzi wa Kafara, simulizi inayokwenda kwa jina la Mbuzi wa Kafara. Basi na msimulizi wako Lee, niite kama Lee kwa stori zijazo na kwa sehemu zijazo, ili usipitwe, bonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe, kana kwamba baada ya kusubscribe basi unaweza kupata stori za hapo mbele na pia hata za huko nyuma. Yes, hata za huko nyuma ambazo umezipita, basi kama ukiwasha data ukiwa online zinaweza zikaja hapo kwenye platform yako. Asante. Na msimulizi wako Lee. Hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya ukimya kadhaa, hakuna sauti yoyote iliyokuwa inasikika zaidi ya uvumi wa sauti na ndege wa nyikani wakiimba mapambio, wakiendelea kuusindikiza usiku kwa giza totoro nalo likatanda. Mimi ni kijana wa kiume, naitwa Kange, natokea huko mkoani Sumbawanga, ndani ndani kabisa, ndani ndani vijijini huko. Kama ulivyosikia hapo mwanzo kwamba kwa sasa naishi na mama peke yake. Babangu mzazi alifariki hivi karibuni, kifo chenye utata, kifo ambacho haukuwa mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wa baadhi ya wanadamu kadhaa, naamini. Umri wangu Kange mimi ni miaka 12 tu. Kange sikubahatika kuzaliwa peke yangu, hapana. Wa kwanza alikuwa ni dada yangu ambaye naye yuko mbele za haki, yaani alifariki dunia miaka 2 iliyopita nyuma. Naye dada kifo chake kilikuwa ni cha kusikitisha na kustaajabisha kama kifo cha marehemu baba tu. Dada hakuumwa wala kuumia, ghafla tu alipoteza fahamu na kufariki papo hapo. Kange mimi naamini kuwa binadamu sio kama kuku, hivyo ni ngumu sana kufa hivi hivi pasipokuwa na sababu ya msingi iliyopelekea kifo cha mtu fulani. Yaani ni lazima kuwe na sababu ambayo itakayopelekea mtu aweze kufa. Pengine aliumwa, pengine alikapata ajali. Yaani sababu lazima iwepo. Mtu from nowhere unakufa hivi hivi? Hapana, hapana. Baada ya ule usiku wa jana kupita, asubuhi tulivu yenye ubaridi kwa mbali ukaingia. Taratibu anga likaanza kupambazuka, nikifukuta fukuta macho yangu yaliyojaa matongotongo.
Hakukuwa na kingine zaidi ya kutafuta kijiti ambacho ndicho kilikuwa ni kama mswaki. Wale watu wa vijijini wanajua aina hii ya miswaki. Basi baada ya kukiona hiko kijiti, nikachota maji kidogo na kuweka ndani ya bilauri na kisha nikaanza kutoka nje taratibu kabisa. Wakati nafungua komeo la mlango wetu uliotengenezwa kwa bati, nje mlangoni nikamuona shangazi kasimama akiwa ameshika kiuno chake. Kwa heshima na taadhima, ilinibidi nimsalimie shangazi. Nikamwamkia shangazi, lakini shangazi hakujibu chochote zaidi ya kuniangalia usoni na kunipandisha juu mpaka chini, kisha kuninyali na kunisonya. Nikabaki nimesimama nikimwangalia shangazi nini atafanya baada ya kutoitikia salamu yangu. Shangazi akanisogelea huku akinitazama kwa macho ya husuda, yaani kama nimemkosea jambo vile. Baada ya shangazi kufika pale nilipo, akanisonya na kunisukumiza kichwa, yaani akanipiga singi. Na kisha shangazi akashika njia na kuondoka zake. Nami nikaendelea kufanya shughuli zangu. Basi nilivyomaliza kupiga mswaki, mama naye nilimuona anatoka nje. Sikutaka kumwambia hapo hapo mama kilichotokea asubuhi, yaani kilichotokea baada ya shangazi kuja. Nikamwacha kwanza afanye mambo yake. Ndugu msikilizaji, kijijini kwetu nyumba haziko karibu, nyumba ziko mbali mbali. Kwa hiyo nyumba yetu ilikuwa chini kidogo na nyumba ya shangazi ilikuwa kwa juu ya mlima. Pia nyumba za kijijini kwetu zilikuwa upande ambao yani naweza kusema kwamba ni kama bonde, kana kwamba ni ngumu sana kuwa na nyumba za karibu karibu. Kwa hivyo nyumba za wanakijiji wengine zilikuwa ni upande mwingine kabisa huko. Mimi na mama hatukuwa na shughuli nyingine ya kiuchumi zaidi ya kutegemea kilimo kutoka kwenye shamba alilokuwa anamiliki marehemu baba. Lile shamba tuliligawa sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tulikuwa tunalima mahindi, na sehemu ya pili tulikuwa tunalima mpunga, na sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ni ndogo kuliko zile sehemu mbili za mwanzo, hii sehemu tulifanya kama bustani kupanda mboga mboga mbalimbali za majani. Basi kutoka kwenye hizo mboga mboga za majani, fedha kidogo tulizokuwa tunazipata ndizo tulizokuwa tunafanya kama za matumizi ya kujikimu kwa hapa na pale. Kwa namna moja au nyingine, shughuli ya kilimo ndiyo ilikuwa kitovu cha uchumi wa maisha yetu pale kijijini. Bila kilimo tusingalikuwa na maisha yeyote pale kijijini. Basi baada ya kuweka mambo sawa, mimi pamoja na mamangu mzazi tukashika njia kuelekea shamba kama kawaida. Njiani ilinilazimu nianze kumweleza mama tukio la shangazi kuja pale nyumbani asubuhi. Nikamweleza kila kitu mama. Na kisha mama akasema, "Kange, ubaya wa shangazi yako haujaanza leo mwanangu. Haya yote yanatokana kutokana kwamba sisi sijui wanatuchukuliaje, lakini pale amekuja kutuangalia kama tumeshaondoka au bado tupo. Yaani hataki kabisa tuendelee kukaa kwenye ile nyumba. Lakini wewe achana naye tu mwanangu." Ndugu msikilizaji, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba shangazi ambaye namzungumzia hapa walikuwa wanamuita Mama Sengenge. Alikuwaga na mtoto anaitwa Sengenge, Mama Sengenge, na ndiye shangazi yangu. Mama Sengenge alikuwa anataka sisi tuhame kutoka kwenye ile nyumba ya marehemu baba, akidai kwamba hatuna haki ya kuendelea kukaa pale. Na ndio maana mama akasema kwamba alikuja asubuhi leo ili tu kutuangalia, je, bado tupo au tumeshahama. Kiufupi alikuwa anatuchukia sana Mama Sengenge. Lakini sisi, yani mimi na mama, hatukuwa na sehemu nyingine yeyote ya kwenda kuishi zaidi ya pale. Hatukuwa na sehemu nyingine yoyote. Kwa hivyo swala la kuhama lilikuwa ni gumu. Basi tulifika shamba tukaanza kulima, na ulivyofika muda wa alasiri, basi ilinibidi niingie porini kukata kuni, huku mama nikimwacha aendelee kumwagilia bustani.
Nilikata kuni na kuzifunga vizuri kabisa, kisha kurudi kuanza safari ya kurejea nyumbani nikiwa na mama. Muda huo tayari giza lilikuwa limeshaanza kutanda, usiku kwa mbali ukiwa unakaribia. Huwezi amini, tulivyofika nyumbani tulimkuta Mama Sengenge akiwa uwanjani kwetu akimwaga mwaga vitu vyenye asili ya unga unga. Mama Sengenge ni shangazi, alikuwa akivimwaga mwaga vile vitu huku akiwa ananuia maneno fulani hivi. Mimi na mama tulistaajabu sana na kuendelea kumwangalia Mama Sengenge anavyofanya. Shangazi Mama Sengenge wazi kabisa alikuwa ni mshirikina. Shangazi Mama Sengenge yeye ndiye aliyekuwa mrithi wa mikoba ya uchawi kutoka kwa marehemu babu. Hapa ngoja nifafanue kidogo. Marehemu babu kabla ya kufa alimtaka baba yangu mzazi arithi ule uchawi wake. Lakini baba hakuwa na itikadi za kishirikina hata kidogo. Hakuwa tayari kushika uchawi. Hivyo aliikataa kabisa ile mizimu ya kichawi. Ingawaje shangazi sasa alikuwa akiitaka sana ile mikoba ya kichawi. Lakini babu hakuona kama ni busara kumpatia shangazi. Yaani muono wa baba ni kukataa kabisa uchawi, lakini muono wa shangazi ni kukubali uchawi. Sasa kwa bahati mbaya marehemu babu, kwa sababu yeye ndio alikuwa mchawi sasa mkuu wa wachawi kwa pale kijijini, mkoba wa uchawi alitaka kumpa baba na baba akakataa. Kwa hivyo baada ya kifo cha babu, shangazi Mama Sengenge akajimilikisha uchawi hapo hapo. Hapo nadhani nimeeleweka ya kwamba kwa nini Mama Sengenge ni mshirikina. Basi muda huo shangazi hakuwa na mahusiano mazuri na marehemu baba hata kidogo, yani kipindi hiko baba akiwa yuko hai. Haya, tuendelee sasa na simulizi yetu. Baada ya Mama Sengenge kuona kama tumemuona akiwa anamwaga vitu vyake uwanjani kwetu, akaanza kushika njia na kuondoka zake huku akisema, Mama Kange, usipoondoka kwenye hii nyumba nakwambia nyumba hii itakutokea puani, utajuta kwa nini ulikuwa unang'ang'ania kukaa hapa. Ndugu msikilizaji, hiyo ilikuwa ni kawaida ya shangazi kuja kufanya vurugu pale nyumbani kwetu na kisha kuondoka zake. Sisi kama nilivyosema hapo awali kwamba tungeweza kuhama, lakini swali, tukihama tutaenda wapi? Tukihama pale tutaenda kukaa kwa nani? Wapi? Na ukiangalia mama yangu hana ndugu. Ninaposema hana ndugu naomba nieleweke, lakini huko mbele nitafafanua kwa nini mama hakuwa na ndugu. Basi tuliingia ndani kufanya mambo yetu. Usiku ulipoingia, mama aliingia chumbani mwake kulala, nami nikaingia chumbani mwangu. Usiku ulivyozidi kuingia, nilishikwa na haja ndogo, mkojo ulinibana, na taratibu nikaanza kushuka chini ya kitanda cha kamba. Wale wanaishi vijijini wanajua vitanda vya kamba ni vitanda gani. Hivi ni vitanda huwa havina magodoro ya kisasa. Yaani vitanda vimetengenezwa tu, vimesukwa na kamba na kuwekwa magodoro ya sufu. Nilishuka kitandani ili nitafute kibiriti, niwashe kibatari, niweze kupata mwanga uniangazie, niishike njia kuelekea nje kujisaidia. Nikafanikiwa kukiona kibiriti. Baada ya kuwasha ujiti wa kibiriti, ujiti nikautuliza moja kwa moja kwenye utambi wa kibatari. Lakini ghafla moto ulizimika papo hapo. Sikuona kama ni tatizo sana, nikachukua tena ujiti mwingine wa kiberiti ili niwashe moto, lakini ikawa vile vile, yaani moto unazimika kama vile kuna mtu anapuliza. Nilijaribu tena na tena kuwasha ujiti wa kiberiti ili mradi tu niutulize pale kwenye utambi wa kibatari nipate mwanga, lakini ilishindikana. Basi nikaamua kutoka nje hivi hivi bila kibatari, ingawaje tayari kulikuwa na giza totoro. Sauti za ndege na wadudu wa nyikani nazo zilizidi kunitia hofu na wasiwasi wa hali ya juu. Haikuchukua muda, Vinyweleo vya mwili vikaanza kunisimama, yani mwili ukaanza kunisisimka, hali kwamba kuna jambo kama haliko sawa. Ni kweli nje ya nyumba yetu nikaanza kusikia sauti za ajabu na upepo wa uvumi. Muda huo nikiwa nimeshika komeo la mlango nikijiandaa kutoka nje, lakini nilijiuliza nitoke au nisitoke, kwa sababu zile sauti na upepo wa uvumi walahi zilinitisha sana. Nilijiuliza hivyo kwa sababu nilishaanza kuogopa, lakini kwa sababu nilibanwa na haja ndogo, ilinilazimu nifungue mlango taratibu kabisa, huku nikiwa na hofu ya hali ya juu. Sauti za ajabu nilizokuwa nazisikia kutoka nje zilizidi kuniogopesha, nikajikuta na ufunga mlango kwa nguvu tena. Yaani nafunga tena mlango baada ya kufungua. Nimefunga mlango ndiyo, lakini mkojo ulinibana sana kana kwamba nikashindwa kujizuia. Mkojo ukawa unatoka kidogo kidogo sasa na kuanza kuloanisha suruali yangu kange mimi. Muda huo nikiwa nimebana sehemu zangu za siri kwa mkono wangu wa kushoto, huku mkono wangu wa kulia nikiwa nimeshikilia bado komeo la mlango. Itifaki kwamba bado sikuwa na maamuzi sahihi ya kwamba nitoke nje au nisitoke. Wakati naendelea kujiuliza hayo maswali, huwezi amini, nikaanza kujikojolea taratibu. Nikasema hapana, hapa liwalo na liwe, lakini lazima nitoke nje nikajisaidie. Nikafungua mlango na kukimbilia kichakani ili nikojoe haraka haraka. Lakini nusu ya mkojo tayari ulishaingia kwenye suruali. Yaani nilishajikojolea nusu ya mkojo na ile nusu nyingine nikaimalizia nje. Baada ya kujisaidia, wazo likanijia nigeuke kuangalia pale uwanjani kwetu kwa nyuma. Kulikuwa kuna nini ambacho kilipelekea sauti zitoke za kutisha na upepo ambao si wa kawaida. Kange mimi nilimuona shangazi pamoja na watu wawili ambao sikuwafahamu walikuwa ni wakina nani, lakini shangazi na hao watu wawili walikuwa uchi wa mnyama. Shangazi Mama Sengenge hakuwa na nguo hata moja, huku mwilini akiwa amevalia hirizi mikononi na kichwani, hirizi nyeusi, nyeupe na pia nyekundu. Uso wa shangazi ulikuwa umepakwa vitu vyeupe, naweza kusema kwamba ni poda au unga hivi. Shangazi Mama Sengenge na wenzie wawili walikuwa wakizunguka zunguka kwenye ile nyumba yetu, wakirushia rushia baadhi ya vitu kwenye nyumba yetu. Naweza kusema kwamba hawakuniona kwa sababu nilitokea kwa mlango mwingine. Kwa hivyo wao walikuwa upande mwingine. Sikujua kama waliniona au hawakuniona, lakini mimi niliwaona kabisa kwa macho yangu mawili. Shangazi Mama Sengenge amekuja kuwanga nyumbani kwetu. Shangazi pamoja na wenzie hao wawili wakiwa uchi wa mnyama, mikononi mwao wakiwa wameshikilia vibuyu vilivyofungwa na hirizi huku vikifufa moshi mzito. Ni mara yangu ya kwanza kuona watu wakiwanga live kabisa. Ni mara yangu ya kwanza. Sijawahi kuona wachawi wakiwanga mimi. Ni mara yangu ya kwanza, niliogopa. Mama alikuwa akiniambia kuwa shangazi Mama Sengenge ni mchawi, ni mshirikina, lakini sikuwa naamini sana. Leo nikajiaminisha kuwa shangazi ni mshirikina. Baada ya kukojoa, ili nilazimu niendelee kubaki pale pale kichakani nikiwatizama wachawi wakiwanga. Wakiwanga kwenye nyumba yetu kabisa. Pengine ndio maana Mama Sengenge ile jioni alikuja kumwaga mwaga vitu pale uwanjani mwetu. Ni maandalizi tu ya kuja kutuwangia jamani. Baada ya muda kadhaa, Mama Sengenge pamoja na hao wenzie wawili ambao walikuwa uchi wa mnyama waliketi katikati ya nyongo, nyongo ambazo ndani yake kulikuwapo na pembe moja kubwa. Ile pembe haikuwa pembe ya mbuzi, haikuwa pembe ya mbuzi kabisa. Ile pembe ilikuwa ni kama pembe ya swala au ya wale ng'ombe wakubwa kabisa wa porini. Ile pembe nayo ilikuwa imevikwa hirizi nyekundu. Nikamwona shangazi Mama Sengenge akisukumiza gia mithili kama Anasukuma gia ya gari. Yaani lile pembe ndilo alilokuwa analifanya ndo kama gia vile, yaani kama gia ya gari vile. Na muda huo wakiwa katikati ya nyungo kubwa, zile nyungo zikaruka juu kama ndege aina ya helikopta. Bila shaka vile vilikuwa ni vibeku, ndege za kichawi, ni ndege za kichawi. Shangazi pamoja na wenzie wawili walipanda na kuondoka zao kwenye hizo ndege zao za kichawi baada ya kumaliza kuwanga pale nyumbani kwetu. Mungu wangu, ni mara yangu ya kwanza kuona watu wakiwanga, ni mara yangu ya kwanza kuona vibeku, yani ndege za kichawi. Nilizidi kuogopa, nilistaajabu sana na kurudi ndani haraka haraka. Nikafunga mlango kwa kasi sana, nikafunga mlango kwa kasi ya hali ya juu na kisha nikajitupia kitandani, mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana. Tangu muda ule mpaka panakucha sikupata usingizi kabisa. Alfajiri na mapema ilinilazimu niende kumgongea mama ili nimueleze yote niliyoyaona usiku. Niligonga sana mlango wa mama, lakini mama hakuwa ananiitikia. Niligonga sana mlango nikitaka mama anifungulie mlango ili niweze kumueleza yote niliyoyaona usiku, lakini mama hakuwa anatoa majibu ya kufungua mlango. Nilizidi kupatwa na wasiwasi ya kwamba mama kapatwa na nini? Mbona nagonga mlango hafungui? Baada ya kupatwa na hofu ya hali ya juu, nikalazimika nisukume mlango ili niweze kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nikamkuta mama akitapatapa kama mtu mwenye hali mbaya sana, yani mtu mwenye hali mahututi, huku mdomoni akitoa mapovu yenye rangi nyeupe. Mama alikuwa mtu mwenye kutapatapa mithili ya mtu anayeumwa sana. Nilishikwa na butwaa. Mama yangu mzazi alishikwa na hali mbaya, mwili mzima akitokwa na jasho. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nitafanya nini mtoto mimi? Nitafanya nini? Ningeweza kupunguza nguo za mama ili niweze kupunguza joto la mwili, kwa sababu alionekana ni mtu mwenye kutoa joto kali sana, kwa sababu alikuwa akitoa jasho mwili mzima. Lakini sikuweza kupunguza nguo za mama, yani sikuweza kumvua mama nguo, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na mama ni mwanamke, na pale nilikuwa naishi mimi na mama peke yake. Basi nikapata wazo nitoke nje ili niende kutafuta msaada. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kijijini kwetu pale nyumba zilikuwa ni mbali mbali sana, na nyumba iliyokuwa ya karibu ni nyumba ya shangazi peke yake, Mama Sengenge. Na ili niweze kuipata nyumba ya jirani mwingine, yani nje na shangazi, ili nilazimu nitembee umbali wa kilomita 7. Lakini pale kwa shangazi ni maili kadhaa tu, yani ni karibu. Kange mimi nikapiga moyo konde na kusema kwamba ngoja niende kwa shangazi. Ngoja niweke ubaya wa shangazi pembeni, nizingatie utu kwanza, niende kumuomba msaada shangazi, tukaokoe uhai wa mama. Nikashika njia hapo hapo kuelekea kwa shangazi Mama Sengenge. Kumbuka muda huo yalikuwa ni majira ya alfajiri, saa 11 za asubuhi, bado hapajapambazuka vizuri. Hatimaye nikafika kwa shangazi Mama Sengenge, huku nikiwa na hema kwa uchovu wa hali ya juu, kutokana kwamba kutoka nyumbani kwetu mpaka kwa shangazi kulikuwa na mlima kidogo, yani hapakuwa tambalale kama nilivyosema kwamba nyumbani kwetu palikuwa ni chini, kwa shangazi palikuwa ni juu kidogo mlimani. Lakini nilivyofika nyumbani kwa shangazi, nilipokelewa na paka weupe watatu, paka wakubwa weupe watatu, paka wenye macho makubwa ang'avu ya kutisha, paka waliokuwa wakinikodolea macho wakiniogopesha. Wale paka ni dhahiri kabisa hawakuwa paka wa kawaida. Wale paka walikuwa uwanjani kwa shangazi Mama Sengenge. Ndugu msikilizaji, unadhani nini kiliendelea baada ya hapo? Unadhani nini kiliendelea baada ya kijana Kange kwenda kwa shangazi yake kumuomba msaada ya kwamba mama yake anaumwa sana? Baada ya kukutana na hao paka watatu weupe wakimtazama, paka wa kutisha asubuhi asubuhi alfajiri. Je, Kange alikimbia na kurudi nyuma kuondoka baada ya kuogopa?
Au alipiga moyo konde na alienda kwa shangazi yake kumgongea ili kuweza kumuomba msaada? Na je, nini kilifuata baada ya hapo? Basi tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa na ya kusisimua, simulizi inayokwenda kwa jina la Mbuzi wa Kafara. Ni simulizi nzuri kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo ili tuweze kujua sasa nini kilifuata baada ya hapo. Bonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe, kana kwamba nitakapoweka sehemu nyingine basi utakuwa wa kwanza kupata notification ya kwamba sehemu ya pili inaendelea. Asante.